Flora. Flora mke wangu. Babe, basi ungekunywa juisi kidogo. Eh?
Hapana,
Ungekunywa kidogo, ni juisi ya embe.
haishuki,
Ungejaribu kidogo. Haujala kwa muda mrefu saizi.
haishuki kabisa.
Babe, ungejaribu kunywa kidogo. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda, mwili wako unazidi kudhoofu.
Hapana, naomba nitie mwanangu Faustine, na kiu.
Ungekunywa kidogo lakini. Kwa kuletee maji.
Niletea maji, na kiu.
Juisi. Wewe mama yako mweupe kama papai huko anataka umpelekee maji ya kunywa.
Bro, ndiko naomba unisaidie kumpelekea mimi namalizia peji za mwisho kuandika.
Nani bro wako? Nani bro wako? Sikia. Unatakiwa kuniheshimu, sawa? Mimi ni baba yako, unatakiwa kuniheshimu. Alafu by the way, lazima ujue kwamba nafasi ya baba yako mzazi aliyekufa na kuzikwa huko makaburini imechukuliwa na mimi hapa. Umri wangu mdogo sio tatizo lolote lile. Ng'ombe hazeeki maini. Umeipata hiyo? Niletea habari nyeusi hapa.
Lakini ungetafuta mwanamke wa rika lako blaza. So unakaa hapo na mama unaanza kumchezea chezea tu.
Hebu nitolee ushauri wako wa bure hapa.
Mzee huwa muda mwingine.
Peleka maji huko. Letea ushauri wa bure bure hapa usiokuwa na manufaa yoyote. Mwanamke wazee nini nini nini? Ushauri sijui kimeenda kikarudi. Mambo ya ajabu ajabu hapa hivyo.
Onja kidogo maji. Jitahidi kunywa mama. Mengine?
Faustine mwanangu, hali yangu inazidi kuwa mbaya, hali yangu imebadilika.
Ha?
Ukipata muda, jitahidi umtafute Aunty Suki, atakupa.
Nini? Eh? Mama. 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 We mama. Ah! Mama, mimi bado nakupenda mama.
Kuna nini wewe?
Mama zungumzi tena.
Mama.
Mama amka.
Mama. Mama, kwa nini kilitokea?
Mimi sijui.
Mama.
Mama.
Mama. Mama. Mama.
Kuna nini hapa mnananilia hapa tena?
Mama amka.
Mama zungumzi tena.
Mama amka.
Mama zungumzi ndio.
Azungumzi ndo nini? Mke wangu. Babe. Amka tafadhali.
Mama, mama.
Oh, please amka basi.
Mama nione.
Watoto umewaacha na nani? Oh, Kristo wa Nazareti jamani.
Mama, mama.
Tutaishije jamani? Tutakuwa tunaona nani Mungu wangu? Oh, Mosaikabo. Kaniletea sanda nyeusi. Kitambaa cheusi tumfunike.
Na wewe niletee panado huko. Dagala mkuhano kwa kulia mizimu. Wewe na we Martin, mnatoa wapi na mna download wapi ujasiri wa kulala mpaka saa 11 asubuhi? Na nijaribu sio? Eh?
Hapana.
Mnanijaribu?
Hapana.
Wewe
Bro, kwani umekosea nini?
nasema
Umekosea nini bro?
mzabe kofi, mzabe kofi kabla sijakushushia kofi takatifu moja utakaloshuka nalo mpaka kaburini. Bo, hilo ni kofi sio? Hilo ni kofi sio?
Ndio.
Si ndio kofi hilo sio?
Ndio.
Wewe mzabe kofi linalotakiwa. Unashindwa sio? Unashindwa sio? Unashindwa kumzaba kofi linalotakiwa sio? Wewe mzabe kofi linalotakiwa. Nitakuua. Mzabe kofi linalotakiwa, kofi zuri, kofi takatifu. Sogeza uso na we upigwe kofi, muende kufanya kazi za ndani huko. Toa mkono, toa mkono. Kaniandalieni chai. Upesi, bado mpo hapa? Ebo. Vitu vidogo vishaanza kuosha.
Karibu chai ipo mbele yako.
Nisikilizeni. Unajua baba yenu kabla hajafariki alikuwa anawalea kwa maadili mazuri sana. Lakini tokea nimemuoa mama yenu aliyekufa, niligundua alikuwa anawadekeza sana. Alikuwa anawadekeza kuliko kulea yai ambalo liko nani umelinunua sokoni unaenda nalo nyumbani. Lakini msijali, madamu mmeachwa mikononi mwangu, nawahakikishia hakuna kitu kitaharibika. Hakuna kitu kitaharibika. Wewe mnathubutuje kuniletea chai ambayo haijaungwa sukari?
Sorry bro, nilihofia kuzidisha sukari katika chai.
Sukari hapa.
Nimegairi. Kaniandalieni uji wa tangawizi, wekeni iliki 2, sukari iwe mili 3 kwa kila kikombe cha uji.
Upesi! Njooni mtoe hivi vyombo vyenu hapa mlivyoviweka. Upesi kabla sijakasirika. Toeni hivi vyombo, toeni chap chap. Chap chap hima. Hali hapo. Faustin, njoo pukuta hapa hii meza. Upesi pukuta hapa upuuzi wenu. Nataka kunitia hasira sio? Nitawang'ata kwenye mashavu yenu haya. Wafanya kazi wavivu kweli hao.
Oh, wow. Mm.
Ah, welcome.
Thank you.
Welcome.
Thank you.
Karibu sana. Na karibu sana kwenye kasri yangu.
Oh, wow, Frank.
Yeah.
Ushakuwa na kasri.
Yes.
Okay, thank you.
Karibu sana.
Pazuri.
Oh. Ah, samahani. Samahani sana. Si unajua tena pale sikuwa na namna pale. Na unamjua vizuri Uncle Frank. Yaani nisinge kuzaba kibao. Na Isa angeniua.
Jali mdogo wangu. Kamwandalie maji ya vuguvugu ya kunywa. Kabla hajatukumbusha, maanake itakuwa kesi nyingine. Unaenda tu.
Lakini kaka, unajua nilikuwa nawaza kwa nini tusitoroke humu ndani? Yaani mara mia bora tukawa watoto wa mtaani kuliko kuishi kwenye hili jumba.
Hapana. Hii nyumba na mali zote za ndani zote ni mali za wazazi wetu. Hiyo fika unalijua. Tutakuwa watoto wajinga sana kama tukiondoka na kuziacha. Pambani, kila kitu kina mwisho. Kila kitu kina mwisho. Weka muandalie hayo maji. Weka muandalie hayo maji. Mvumilie.
Oh, wow.
Mlembo. Karibu sana kwenye himaya yangu.
Lakini umewezaje kujipata mapema kiasi hichi?
Usijali, karibu kwanza uketi.
Thank you.
Karibu. Kwa kweli. Dakika moja please. Faustin! Faustin!
Sikaoni. Yaani hamna kitu cha maana.
Faustin!
Mpaka nishachoka bwana.
Faustin!
Eh?
Atakuwa tayari kuchapata mgeni mwingine. Kamchukulie juisi na maji. Chap.
Faustin! Ni nini hiki mnajaribu kufanya? Mnaujaribu uvumilivu wangu, sio? Mgeni wangu amefika hapa zaidi ya dakika 5 nzima na hakuna huduma yoyote inayoendelea. Hivi
Niwie radhi.
mnajua
Naomba unisamehe, tulikuwa tunafanya usafi nyuma ya nyumba. Lakini juisi ya mgeni hii hapa.
Unafanya nini hiki? Upuuzi. Unatoa wapi ujasiri wa kumletea mgeni wangu juisi ya moto? Eh? Shika, karekebishe makosa yako. Upesi. Na wewe. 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 Dakika 5 zisizidi zaidi ya dakika 6. Hakikisha umeniandalia kitanda changu huko. Kondom 3, vitambaa vilivyolowekwa kwenye maji ya moto 3, swala la tangawizi pamoja na nanikaranga mbichi kando na chai ya moto. Hivyo sina haja ya kueleza sana. Upesi kabla sijabadilika sura yangu. Devil worshiper. Illuminati mkubwa wewe. Baby. Hey, baby. Vipi lakini?
Well, I'm good.
You are welcome. Sorry for interrupting.
Yani nakosa hata cha kuongea. Ndo mnavyoishi humu ndani kwenu.
Those are boys, au ni wavulana wangu tu hapa wa kazi, usijali.
Kwenye kasri. Okay. Mimi nimefurahi umenikaribisha kwako, so I wanna go. Nataka niondoke.
Kwa nini?
Yeah, nahisi tu nataka niondoke kwa sababu hata hivyo nilipita tu kukuona.
Kwa hiyo unajifanya unaondoka kwa sababu tu ya, yani unataka unaongea hivyo kwamba unataka nikubembeleze.
Sijahitaji unibembeleze. Nimesema nataka niondoke, nimepita tu kukuona.
Yaani mimi mmiliki wa kasri na himaya yangu nikubembeleze, sio? Ulikuja kubembelezwa, sio? If you wanna go, unaweza ukaenda.
Yeah, hicho ndo cha muhimu.
Unaweza ukaenda.
So, asante kwa kunikaribisha. Bye.
Uturuki shape ni milioni 7, 8, unapata shape nzuri sana. Asante kwa kushiriki. Next.